Barua kutoka Ikulu. Baada ya siku kadhaa za kifungo cha Thandiwe, kamanda wa gereza aliitwa ofisini kwake. Alifungua bahasha yenye nembo ya taifa. Uso wake ukabadilika. Msamaha wa Rais. Asubuhi iliyofuata, Thandiwe aliitwa ofisini. Aliingia kwa hofu. Kamanda alisimama. Thandiwe Phiri, kwa mamlaka ya Rais, umepewa msamaha wa kifungo. Unaachiwa huru. Miguu yake ilitetemeka. Lakini kesi? Aliuliza kwa sauti ndogo. Rekodi ya kosa itabaki, lakini kifungo kimeondolewa. Thandiwe alipiga magoti. Asante Mungu. Siku hiyo hiyo Chikondi alikuwa uwanja wa ndege wa Dodoma. Baada ya kuwa amesubiri kwa siku kadhaa, hakuwahi kumwona Thandiwe tena. Na aliposikia amepewa msamaha na kuachiwa, moyo wake ulipasuka. Hata hakuniaga, hakuniona. Alipanda ndege kurudi Malawi. Aliahidi moyoni, nitarudi kumwona. Anga la Lilongwe lilikuwa la kijivu siku ambayo Thandiwe alirudi nyumbani kutoka Tanzania. Ndege ilipotua katika uwanja wa ndege wa Kamuzu International, alihisi kama anarudi akiwa mtu tofauti kabisa na yule aliyeondoka miezi kadhaa iliyopita. Alikuwa amekonda kidogo. Macho yake yalikuwa na ukomavu wa mtu aliyeyaona maisha. Baba yake, Mheshimiwa Elias Phiri, alimkumbatia kwa nguvu. Karibu nyumbani mwanangu. Mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo alimbusu shavuni. Tumemshukuru Mungu umesalimika. Lakini macho ya mtu mmoja yalikuwa yanamtazama kwa njaa ya hisia. Naye hakuwa mtu mwingine ila ni Chikondi. Baada ya masaa kupita, ndani ya nyumba ya familia ya Phiri, jioni hiyo kikao cha familia kilikaa sebuleni. Wazee wa ukoo, baba wa Thandiwe, mama Thandiwe na Chikondi. Kimya kilitanda. Thandiwe alikuwa amekaa akiwa ameshika mikono yake mapajani, macho yake yakiangalia chini. Mheshimiwa Phiri alianza, tumekaa hapa kwa jambo moja. Mapenzi kati ya binamu na binamu hayawezi kuendelea. Hii ni kinyume na mila, dini na maadili ya familia. Chikondi alimeza mate. Mjomba, mimi? Mzee mmoja wa ukoo alimkatisha.
Upendo haubatilishi damu. Katikati ya kikao, harufu ya majaribu. Wakati kikao kinaendelea, Thandiwe alisogea kidogo karibu ya Chikondi alipoinama kuchukua maji mezani. Harufu ya manukato yake ikamgonga Chikondi kama radi. Ile ile harufu ya utotoni, harufu ya ndoto zake, harufu ya uchizi wake wa kimya. Moyo wake ukapiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Mikono yake ikaanza kutetemeka. Kwa nini harufu yake inanichanganya hivi? Alijiona anataka kuinuka na kumkumbatia. Alijiona anataka kupuuza kila kitu. Lakini sauti ya mzee wa ukoo ilimrudisha. Chikondi, jibu. Je, kikao kitamalizika kwa salama? Je, Chikondi ataeleweka? Tuone sehemu ya mwisho, maamuzi ya kikao yalikuwaje? Thandiwe alinyanyua kichwa, akamwangalia Chikondi machoni kwa mara ya kwanza, si kama mpenzi, bali kama ndugu. Chikondi, alisema kwa sauti tulivu lakini nzito, ninakuheshimu, ninakujali, lakini kamwe hatuwezi kuwa mume na mke. Chikondi aliumia kama amechomwa kisu moyoni. Nilikuwa tayari kwa gharama zozote, alisema kwa sauti iliyovunjika. Thandiwe alitikisa kichwa. Baadhi ya gharama hazilipiki. Yalikuwa ni maneno ya Chikondi. Usiku huo Chikondi alifunga mizigo yake. Hakumwaga Thandiwe. Aliandika barua fupi. Thandiwe, nimekupenda vibaya na nimekubali kuchelewa. Kuanzia leo nitakupenda kama ndugu tu, kwa mbali. Chikondi aliondoka kwenda Blantyre na hakurudi tena. Aliamua kwenda mbali kuanza maisha yake mapya. Wakati huo tunamuona Thandiwe alisimama dirishani. Alihisi upepo wa Malawi. Alihisi uhuru wa moyo wake. Sasa alikuwa huru kupenda halali. Swali moja tunabaki tunajiuliza. Je, Thandiwe atarudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na masomo yake ya sheria? Na je, kuna uwezekano wa yeye kukutana na Baraka kwa mara nyingine? Na je, kuna penzi jipya linaweza likaibuka baina yao? Basi ili kuweza kupata mwendelezo wa sehemu itakayofuata wa simulizi yetu ya mapenzi ya Thandiwe na Baraka, Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwani maoni yako ndio yanayotupa nguvu ya kuweza kukusogezea sehemu ya simulizi hii ya Harufu ya Subira.